Nilivyotamka mwanzoni mwa adhimisho hili kwamba leo ni sikukuu au Jumapili ya Mchungaji Mwema na imetengwa na kanisa kuombea miito. Miito mikuu ambayo kanisa imetenga kwa ajili ya kuombea leo ni wito wa ndoa, wito wa upadre na wito wa utawa. Lakini miito si hiyo tu. Kila mmoja wetu ameitwa na Mungu. Maisha yako hayo lazima uyaishi kadiri ya wito aliyokuitia Mungu. Ni kila mmoja atambue ameitiwa kufanya nini, kwamba tumeitwa atuchagua aina ya maisha. Anasema Yesu mwenyewe katika Injili ya Yohane sura ya 15 aya ya 16, anasema, si ninyi mmenichagua mimi kwa aina ya maisha mnayoishi, ni mimi nimewachagua, na nimewachagua ili mkazae matunda, matunda yanayodumu hadi uzima wa milele. Hivi usiishi maisha unavyotaka wewe. Muulize Yesu amekuitia nini katika maisha, na amekuitia kadiri ya hayo maisha uliyochagua. Ni Yesu aliyekuchagulia, si wewe. Kama wewe ni mwalimu, kama ni karani, kama ni daktari, kama ni nesi, kama mtu wa ndoa, kumbuka Mungu amekuchagua kuishi maisha hayo, na ishi kadiri ya mapenzi ya Mungu. Na mapenzi ya Mungu ni yepi? Ukazae matunda, matunda yanayodumu hadi uzima wa milele. Sasa tuna matatizo yafuatayo wote kwa aina yote maisha tulionayo. Tatizo la kwanza, naomba mkajue kwamba sisi hatuitiki wito wa Mungu katika maisha yetu. Tunajiitikia wenyewe, tunajitafutia wenyewe aina ya maisha, hatumsikii Mungu anayetuita, na ndio maana hatuna furaha katika maisha. Mungu anakuchagulia maisha yenye furaha, nataka ufurahi. Hatufurahi kwa sababu hatumuitiki Mungu, na usipomuitika Mungu utakuwa na furaha. Uwe mtu wa ndoa, uwe padri, uwe sister, kama kumuitika Mungu utafurahi. Na kwa nini hatumuitiki Mungu? Kuna sababu kuu tatu, naomba uzijue ukaanze kuzitendea kazi, ndio utaona maisha yako yanabadilika. Sababu hizo kuu tatu zinasemwa na Mtume Yohane au Yohane Mwinjili katika waraka wake wa kwanza sura ya 2 aya ya 16. Kaisome hiyo vizuri. Pale Yohane anatamka sababu tatu zinazofanya sisi tusimuitike Bwana na tuna furaha katika maisha yetu. Sababu ya kwanza, sisi tunatafuta mali za ulimwengu, hatumtafuti Mungu. Ukiamka tu unaanza kufanya mipango ya kupata mali katika ulimwengu huu. Tunamtumikia Mamona, anasema Yesu. Hatumtumikii Mungu kwa kutafuta mali.
Kasome Injili ya Mathayo sura ya 6 aya ya 24. Wakati Yesu ametuagiza tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na yote yanayodai ufalme wa Mungu, yaani utakatifu wake, na mengine yote mtapewa kwa ziada. Sisi tunafanya kinyume chake, tunatafuta kwanza mengine yote ya ulimwengu huu, kisha tunaanza kumtafuta Mungu. Injili ya Mathayo sura ya 6 aya ya 33. Hiyo ni sababu ya kwanza. Sababu ya pili, sisi tunautafuta mwili wetu huu hapa tulionao. Mwili huu hautakupeleka mbinguni, mwili huu hautakupeleka motoni. Utakwenda motoni na mwili mwingine, utakwenda mbinguni na mwili mwingine, sio huu. Kwani unauangalia huu? Unapita huu, anasema Paulo mtume. Yote hayo unayaona na ufahari wote wa mwili wako wa mali zako zinapita. Wewe una kitu kiko ndani mwako, roho yako haipiti, na hiyo uishughulikii kwa hasara yako. Waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Korinto sura ya 7 aya ya 31 na waraka wa kwanza wa Mtume Yohane sura ya 2 aya ya 17. Hiyo sababu ya pili. Unahangaikia mwili wako, utavaa nini, utakuwa sijui aina gani, aina ya mafuta, aina ya nywele, aina nguo, yote hiyo inapita, hiyo hutakuwa nayo, hutakuwa nayo hiyo, ndugu yangu. Angaikia na kitu kingine. Sababu ya tatu, ufahari wa maisha. Wote tunapenda ufahari wa maisha, sifa, utukufu tunapenda sana. Ndugu yangu, hutaondoka na chochote, na sifa yoyote unayoipata itabaki hapa. Hata ulikuwa na sifa ya aina gani, hutakwenda nayo huko mbinguni. Ndugu yangu, ufahari wa maisha unaishia hapa hapa. Tafuta kinachodumu, na kudumu ni kile kutafuta mapenzi ya Mungu. Anayetafuta na kutimiza mapenzi ya Baba wa mbinguni, huyo ndiyo wa kuokoka. Injili ya Mathayo sura ya 7 aya ya 21. Hayapo katika ufahari wa maisha, hayapo katika mali zako hizo, hazipo katika mwili wako. Kwa sababu hii, kila mmoja atafute wito wake alioitiwa na Mungu. Kama hujui, nenda kamuulize Yesu mwenyewe leo, umeniitia nini? Ukuja kwa duniani kwa bahati mbaya? Mungu kakuchagua uje wewe badala ya mwingine, si bahati mbaya uko duniani. Muulize, umenileta hapa duniani kwa kitu gani? Ukishajua, naomba utimize wito huo ulioitiwa, atakuonyesha. Naomba uishi wito huo. Usipouishi, ndugu yangu, kwa hasara yako. Nilikuweka duniani ufanye hiki, mbona ufanya?
Na ndio maana mpaka leo Yesu analalamika, mavuno ni mengi hapa duniani, amekuita ukavune, wewe huvuni. Ombeni Mungu apeleke watu watenda kazi wavunaji katika shamba lake. Injili ya Luka sura ya 10 aya ya kwanza na ya pili. Naomba kila mmoja katambue hilo. Umeitiwa nini hapa duniani? Kwa nini uko hapa duniani? Usijikalie tu. Kuna malengo, Mungu akufanyia malengo. Timiza malengo hayo. Usipoyatimiza hutakuwa kwanza na furaha hapa duniani, pili hutapata ufalme wa mbinguni. Hilo la kwanza. Kila mmoja na wajibu. La pili, sali Mungu akujalie nguvu ya kutimiza haya malengo. Uweze kutimiza kwa nguvu zako, hata kama unataka. Mungu asipokujalia nguvu ya kutimiza malengo aliyokuitia hapa duniani, hutatimiza. Ndio maana anasema salini daima. Sali kupata matumizi, kutimiza malengo ya Mungu. Bila sala hatuwezi kufanya chochote. Anasema Yesu mwenyewe katika Injili yake ya Yohane sura ya 15 aya ya 15. Tusali kupata nguvu ya kutimiza malengo baada ya kuyatambua. Unaweza kuyatambua usiweze kuyatimiza, utakuwa na faida. Tatu, tusaidiane. Uende mbinguni peke yako, ndugu yangu, utakwenda kuulizwa, ila ungao utakufa peke yako, lakini peke yako na Yesu atakuuliza umemleta nani huyu? Usijibu kama Kaini, kwani wewe mimi nilikuwa bodyguard wake. Ndugu yangu, kila mmoja lazima ampeleke mwingine mbinguni. Kama hujampeleka yote, ndugu yangu, usiende mbinguni na utafika. Utafika. Utafika tu kama na wewe umempeleka mwingine. Ndio maana naomba mkazingatie maandiko haya matakatifu kwa ajili ya wokovu wako. Andiko la kwanza ni kitabu cha Ezekieli, kitabu cha nabii Ezekieli sura ya 33 aya ya 8 na ya 9. Aya hizo mbili tu. Narudia, nenda hiyo kwa sababu utaokoka. Kasome Ezekieli sura ya 33 aya ya 8 na ya 9. Inasema, ukimwona mmoja anapotoka na wewe humrudishi, umrekebishi, umuonyi, unamwacha, na wewe utapotea, na wewe utapotea pamoja naye. Hatapotea peke yake, na wewe utapotea. Ukimwonya, ukimpata, basi na wewe umempata, wote mtaokoka. Hilo ni la kwanza. La pili inasema ukasome waraka wa Mtume Yakobo Waraka wa Mtume Yakobo sura ya 5 aya ya 19 na aya ya 20 inasema, wewe ukifaulu kumnyosha mmoja anayepotea ukamwelekeza kwenye njia ya wokovu, kumbuka na wewe ndivyo unavyookoa roho yako. Utaiokoa roho yako ukiacha roho ya mwenzako inapotea. Utaiokoa roho yako na wewe unapotea. Ukifaulu kuiokoa roho ya mwenzako inayopotea, ndipo unaokoa roho yako. Hivyo ukitaka kuokoka, shughulika kumwokoa mwenzako. Acha na wewe uokoke. Hilo ni la pili. La tatu, ukasome Injili ya Mathayo sura ya 5 aya ya 16. Soma vizuri hapo maneno ya Yesu. Sasa nakueleza, ishi hivi ili watu waweze kuona maisha yako mema, wavutwe kuokoka. Utaokoa wenzako kwa maisha yako mema, si kwa maneno yako mema, kwa maisha matendo yako mema utaokoa wengi. Ishi, tenda, usiseme tu. Kwa matendo yako utajiokoa na kuokoa wengine. Zingatia hayo, ufalme wa mbinguni ni wako. Tumsifu Yesu Kristo.